Yule mdada akaanza kuchanganyikiwa, yani kuna muda akaanza kuwa kama chizi kwa sababu tayari ameshakosea masharti ya mganga. Akaamua kwenda kwa wachungaji, au wachungaji wenyewe walikuwa hawaeleweki, yani wachungaji feki. Mdada alikuwa ameshachanganyikiwa tayari kwa sababu tayari masharti amekosea na muda wote kuanzia sasa hivi anakuwa chizi. Ikabidi warudi moja kwa moja kwa yule mganga ambaye alimpa dawa ili wajue watafanyeje. Mganga akamwambia kwamba hakuna chochote kinachoweza kufanyika, huyu lazima awe chizi, ila hili mumuokoe ndugu yenu, labda akubali kuolewa na mimi. Akiwa mke wangu mimi, basi mizimu haitoweza kumzuru tena, atakuwa sawa, ila akikama atabaki hivyo hivyo atakuwa chizi. Kwa hiyo kulikuwa kuna option tu ya kuwa mke wa mganga au kuwa chizi moja kwa moja. Kumbuka mdada kisa tamaa ya pesa tu, kupata pesa kutoka kwenye jumba la kifahari, ikabidi tu aolewe na mganga ili asiweze kuwa chizi. Alikuwa hataki kwa sababu ameacha mali, ameacha utajiri kule, eti kaja kuolewa na mganga kwa sababu tu ile dawa kule haikufanya kazi. Alijisikia vibaya, alianza kujilaumu, ila tayari ndo jambo lishatokea. Ndo tayari mganga kashachukua jiko, yani mdada fulani mkali wa mjini kaenda kuolewa na mganga, kisa nini? Tamaa tu. Yani asingefanya mambo yote kule, basi angerudi na maisha yake kawaida. Kwa sasa hivi hawezi tena, kashakuwa mke wa mganga tena. Kwa hiyo mganga akaamua kuvuta jiko lake kuingia nalo ndani, na wazazi, ndugu, jamaa wakamsindikiza mdada hadi kwenye mke wa mganga. Kwa hiyo akawa kule kwa jamaa bilionea. Tayari mdada hana nafasi tena kwa sababu kashaolewa na mganga. Alikuwa anajilaumu sana, ila hana cha kufanya kwa sababu akimkimbia huyu mganga basi ataanza kuwa chizi. Kwa hiyo yampaswa kwamba avumilie. Mganga anafukuza watu wote wasije kumtembelea hapa kwa sababu aliona kama atamharibia mke wake, kwamba tayari sasa hivi kashavuta goma, akaamua kuvuta mke wake kwenye kijumba chao kibaya kibaya. Mwanamke alikuwa analia sana. Sasa turudi upande wa pili kwa ule tajiri wetu, bilionea wetu. Bwana tajiri yupo, maisha yanaendelea kama kawaida. Tena tajiri huku akawa anaendelea na maisha yake. Huyu mdada huko huku analalamika sana kwa mganga, yani anatamani hata yule jamaa kule auawe tu. Akaamua kumsukia mpango kwa sababu mdada alikuwa amekasirika. Kwa nini yeye akose mali zote? Kwa nini jamaa amfanyie vile? Yani kwa nini hadi aje kuolewa na mganga? Yani kiufupi mdada alikuwa na hasira sana. Kwa akaamua kulipa watu ili mradi waende wakalipize kisasi. Yani yeye alichukulia ile hali kama kisasi tu, kwa sababu yeye amemkosa yule mwanaume, afu kwa nini watu wengine wa enjoy maisha? Kwa yule mdada akaongea na uauaji. Kulikuwa kuna party ambayo jamaa alitakiwa ahudhurie. Kwa hiyo mdada akaongea na uauaji, akawapa kazi kwamba hakikishe aidha anamuua yule bosi au waue watu wake wote wa thamani ili yule jamaa abaki katika majonzi. Yani mdada alikuwa na roho mbaya sana, roho ya kikatili. Akaamua kutuma jeshi lake ambao tayari ameshawalipa hawa magaidi, yani hawa wahalifu. Kwa hiyo jamaa akafuata oda, akaenda. Kulikuwa wakati wa jioni, kulikuwa kuna sherehe ambayo hata huyu bilionea naye alikuwa amealikwa. Kwa hiyo alienda yeye bilionea pamoja na yule bodyguard wake. Sasa katika ule muda wa uvamizi walivyoanza kupiga risasi, huyu jamaa aliwahi kushtuka bilionea. Kwa hiyo bilionea hakuweza kupatwa na risasi yoyote. Ila sasa cha ajabu zaidi, walinzi wake, mmoja mlinzi wake ambaye alikuwa anampenda sana bodyguard wake alipigwa risasi ya kifua na mlinzi akawaishwa hospitali. Ila jamaa alilia sana kwa sababu kikweli yule mdada wa kule ameshafanikiwa mission, ila ndio hivyo tena. Kwa hiyo jamaa amekuja hapo hospitali, ilikuwa inahitajika kama milioni 1 tu ili yule bodyguard aweze kutibiwa kupona, na hii ni hospitali ya private. Kwa hiyo ilikuwa haitaki kusikia maneno, cha kwanza lazima hela ilipiwe ndipo huduma zifuate. Sasa jamaa akamwambia, nyie mtibieni tu, mimi nitalipa hela. Jamaa akawa anajiuliza sana, yani talipa hela? Akamwambia lipa kwanza ndo tumtibie. Jamaa akaamua kutoka moja kwa moja kwenda kwa mizimu yake kuambia kwamba sasa kuna bodyguard wangu wa kiume amepata shida, hivyo inabidi nimsaidie tu mimi, nitafanyeje? Mzimu kamwambia ukimsaidia tu ujue utajiri wako utaondoka. Yule mzee akaamua tu kurudi moja kwa moja, akaenda kwa madaktari akamwambia nyie mtibieni nitalipa. Yani akaamua tu kuvunja masharti yake yale mizimu ili lolote liwalo na liwe tu. Alivyolipa tu ile hela kuba babake, mali zote ziliyeyuka. Yule mzee sio magari sio nini, yani yule mzee alirudi kuwa maskini kama zamani. Yani tena hadi akawa anatembea barabarani, yani ile kumlipia tu bodyguard wake ili atibiwe asife, kwa sababu alikuwa anampenda sana. Basi akarudi tena kwenye maisha ya kimaskini. Jamani, hizi pesa hizi za masharti, kiasi kwamba hadi wale warembo walikuwa wanamlilia. Kuna mrembo mmoja alikuwa anapita tena, huyu mrembo huyu mzee alimuonga nyumba na gari. Yule mrembo akawa anamwangalia yule mzee anamcheka tu, yani akaelewa. Mzee anamwambia kwamba mimi si sasa hivi nimeshafilisika, sina maisha yoyote, naomba tu binti yangu ikiwezekana nisaidie mrembo wangu ambaye nilikuwa nakupa hela. Yule mrembo akamwambia, kama umefilisika wewe na maisha yako tu, mimi mia nihusu, mimi nachokijali tu ni pesa. Sasa mzee amerudi kwenye umaskini kisa kumsaidia bodyguard. Sasa mimi naona si bora angemsaidia babake mzazi tu, hata angekuwa maskini. Kwa nini tena kisa bodyguard eti ndio umemrudisha umaskini? Mzee akawa kapuku, yani kapuku kafulia kishenzi, yani hana mbele wala nyuma. Kiufupi mzee haeleweki. Jamani, hii ni episode yetu ya mwisho kabisa, pati yetu ya mwisho kabisa katika mzigo wetu huu bwana, kutoka utajiri ama unajua tena.
Utajiri wa mizimu hadi sasa hivi mzee kuwa maskini wa kutupwa, kisa tu kumsaidia kiume. Alishafanya starehe zote, ila mwisho ubaya, ndugu zangu, ni aibu. Mzee leo hii ni maskini, ana mbele wala nyuma, anazurura tena mtaani, ana chochote, yani kawa kapuku. Aliowasaidia kipindi kile wale wanawake wote wamemgeuka, kwa sababu mwanamke waga ana shukrani, ukimsaidia yeye na maisha yake. Mwonaje huu mzigo? Niambie chini upande wa comment. Hakikisha umeangalia zote nne, afu uje utukomentie hapa, vipi umeionaje hii kazi?